Tupa uhakika wa kujua ulimwengu mwingine ambao yeye alileta, akasema kuna ulimwengu mwingine, yeye ndiye amekuja kueleza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hatuko hapa kwa bahati mbaya. Hii duniani sio nyumbani kwetu. Hapa duniani tunapita, nyumbani kwetu ni kwa Baba. Amekwenda kutuandalia makao, makao yaliyo bora, makao yaliyo mema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shika sana ulicho nacho, mtu wa Mungu. Nyakati na majira tulionayo ni nyakati mbaya sana, ni nyakati ambayo kama watoto wa Mungu tunahitaji kusimama imara na kuihubiri Injili, kwa sababu Yesu anakuja wakati wowote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tuna wajibu wa kutenda. Watu hawa wanaotuzunguka wako chini ya mamlaka yetu. Vijana wenzangu, tuna wajibu wa kufanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda sana injili ya mtaani. Ukija kwenye maeneo ya Kinondoni, napenda sana injili ya mitaani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukiingia kwenye YouTube katika The Gospel Power utaona jinsi tunavyoendesha injili za mitaani, kwa sababu ndani kwenye mitaa kuna watu wanateseka kwenye majumba. Juzi tulikwenda kushuhudia, tukakuta mama mmoja amekaa kwenye kiti, ana miaka 20 hawezi kusimama, halafu kijana wake hawezi kusikia. Tukamwomba Bwana, yule kijana akaanza kuongea,